Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni vitu vilivyofichwa.
Amina.
Kuna mahali tunatakiwa tumuimbie Bwana afungue mbingu.
Amen. Amina.
Kuna mahali tunatakiwa tumtolee Bwana sadaka afungue mbingu.
Yes. Amen.
Kuna mahali tunatakiwa tumuombe anafungua mbingu.
Amina. Amina.
Kuna mahali tunatakiwa tunyenyekee, tuombe toba, anafungua madirisha ya mbinguni.
Yes. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna mahali pengine anahitaji utii.
Yes.
Yaani ule utii wako tu. Onyesha utii kwa Mungu wako.
Amina.
Ukishaonyesha utii ndani ya ibada, nje ya ibada, katika mambo yake yote, sheria zake ukizitii, ndipo atakapoleta baraka.
Amen. Yes. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amina kama tuko pamoja.
Amen.
Wangapi wanaelewa tunachokiongea?
Amina.
Wangapi wanapata tunachokiongea?
Amen.
Hebu sema amen.
Amina.
Yesu alipotaka kushusha gharika, alifungua kwanza madirisha ya mbinguni.
Amina.
Kwa hiyo yametajwa mara kadha wa kadha katika Biblia.
Yes. Amen.
Ukiona yamerudiwa ujue yapo.
Amina.
Mwambie jirani, madirisha yapo.
Madirisha yapo.
Madirisha ya mbinguni yapo.
Yapo.
Hata kama hauyaoni, hata kama hauyajui, wewe amini madirisha yapo.
Hata kama Hata kama Amina.
Na yanatakiwa kufunguliwa ili tubarikiwe, ili tupokee, ili tushinde vita tulionayo.
Amina. Amen.
Sema amen mbele za Bwana.
Amina.
Sema amina mbele za Mungu aliye hai.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi kama tuko pamoja.
Amina.
Hey, unaona mtu kabisa vyeti vyote anavyo, lakini madirisha yamefungwa.
Amen.
Kazi utatafuta sana, hautaipata.
Yes. Amina.
Unaweza ukawa kazini, kazi unafanya vizuri kwa bidii zote,
Amina.
fanya kazi bora kabisa, lakini hauonekani, lakini hautambuliki, lakini hauheshimiki.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Unaonekana kama ni kiraka tu. Ni kwa sababu madirisha ya mbinguni kwako wewe yamefungwa.
Amina.
Na kila mtu kuna madirisha yanayomwangalia yeye.
Amen.
Yaani kuna dirisha ambalo wewe unaweza kupenya, baraka yako inaweza kupenya.
Amen.
Kila mtu ana madirisha yake ya kiwango chake.
Amina.
Yameandaliwa kwa ajili yake.
Amen.
Lakini ni ya mbinguni.
Amina.
Haleluya, sema amen.
Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Yakifunguliwa utaona mpenyo wa kimungu.
Amina.
Sema leo, leo, najiweka mbele za Bwana ili madirisha ya mbinguni yafunguliwe kwa ajili yangu.
Leo. Leo. Najiweka mbele za
Nipokee ya mbinguni, nipokee baraka za kimbingu zishuke kwenye maisha yangu, zishuke kwenye familia yangu, zishuke kwenye mikono yangu. Zile ahadi za Bwana zipate kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Watu wanaofunguliwa, watu wanaobarikiwa, watu wanaopokea.
Yes.
Wako wapi watu ambao wanajua ya kwamba madirisha yanaenda kufunguliwa kwa ajili yao?
Yes. Amen.
Hatuongei kitu cha kubabaisha, tunaongea kitu ambacho kipo ndani ya ulimwengu wa roho.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mwambie jirani yapo.
Yapo.
Mwambie tena yapo.
Yapo.
Kitabu cha Wafalme.
Amen.
Wafalme wa pili 7 mstari wa 2.
Nitasoma kitabu cha Wafalme wa pili. Nitasoma kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa 2.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo madirisha mbinguni yapo.
Amina.
Ndio maana unaona yamerudiwa rudiwa mara kadha wa kadha.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kuna masharti ambayo Mungu wetu huwa ameyaweka ili tupate kupokea vya mbinguni. Ili madirisha yapate kufunguliwa, yapo masharti, zipo sheria za kimungu. Hayafunguki tu ovyo ovyo kwa mtu tu, yanaenda kwa utaratibu. Mtu anaweza kajiuliza, kama Mungu wetu kweli anatupenda, si angeacha wazi tu yawe yanamiminika, tunakula tu bila kufanya kazi, wote tuwe matajiri tu. Lakini Mungu wetu anatupima, anataka ajue utii wako.
Amen.
Anataka ajue heshima yako kwake.
Amina.
Anataka ajue kweli wewe ni mcha Mungu.
Amen.
Ndio kipimo cha kwanza cha kupokea madirisha yafunguliwe.
Amen.
Amen.
Wala Mungu wetu hataki wasanii.
Amen.
Kama unaandika andika hivyo hivyo.
Amina.
Mungu wetu hataki wasanii.
Amen.
Anataka watu ambao wako serious. Anataka watu watiifu. Wanaomtii ndio anaowafungulia madirisha ya mbinguni. Kuna wakati mwingine anaita milango. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Unanielewa kweli ama? Sema tunaelewa. Sema tunaelewa. Jambo la kwanza ni utoaji wa zaka kwa uaminifu, kama tulivyosoma katika kitabu cha Malaki, Malaki 3 mstari wa 10 tumeshaisoma. Ni hatua ya kiimani inayoonyesha utiifu wa kumweka Mungu kwanza. Mungu kwanza. Yaani umepokea tu, jambo la kwanza Mungu.
Amen.
Umepokea tu, jambo la kwanza nani?
Mungu.
Unatenga kwenye bahasha yako, unaweka pembeni. Hichi nilichokipokea namweka Mungu kwanza, sehemu yake unaiweka pembeni.
Amen.
Unamtengea.
Yes.
Huo ni utii wa hali ya juu.
Amen.
Utii wa hali ya juu.
Yes.
Hatutaki utii madeni, kwa sababu madeni ni spirit. Ni roho chafu. Watu wengi wanaogopa, wanatii madeni. Yaani umelitii pepo.
Yes.
Mshahara ukiingia tu, jambo la kwanza anaanza kulipa madeni.
Amina.
Na madeni ni pepo.
Amen.
Sema ni pepo.
Ni pepo.
Unajua kama Mungu amekataza na kimekung'ang'ania, ujue ni nini? Pepo. Kwa hiyo hautakiwi kulitii.
Amen.
Tenga kwanza cha Mungu. Ukamtengea Mungu kwanza, yale madeni yatalipika yote, yataisha.
Amen.
Kwa sababu Mungu anaweka ulinzi kupitia zaka.
Amen.
Anataka umuonyeshe utii. Kisha muonyesha, unaanza kubarikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Jambo la pili, anakupima moyo wako wa kutoa kwa hiari bila kulazimishwa. Unajua Mungu wetu halazimishi.
Amen.
Halazimishi.
Amina.
Yeye anakuwekea hapa cheupe na hapa cheusi. Anakuambia chagua.
Amen.
Sema chagua.
Chagua.
Sema uchaguzi ni wa kwangu.
Uchaguzi ni wa kwangu.
Uchaguzi ni wa kwangu.
Uchaguzi ni wa kwangu.
Kama unaandika andika kabisa, uchaguzi ni wa kwangu mwenyewe.
Amen.
Kama madirisha yafungwe au madirisha yafunguliwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiamua wewe kwamba hela ikiingia unaanza kulipa madeni, ni uchaguzi wa nani? Wa kwako.
Amen.
Mungu yeye halazimishi. Halazimishi baraka kwa mtu. Ameshaiweka sheria yake, ipo wazi.
Amina.
Yale unatakiwa uchukue hatua ya kiimani, hatua ya kiutii, kwamba unatenga kwanza.
Baada ya hapo utaanza kuona mafanikio.
Amen.
Hautakauka kwa sababu neno la Mungu lipo wazi.
Amina.
Neno la Mungu ni upanga ambao haukwepeki.
Amina.
Ni sheria ambayo ikisema imesema, haipotei.
Amen. Yes.
Na kama kweli umekuja hapa unamtafuta Mungu, fuata hii sheria, tii hii sheria, kuliko kuweka mzigo wa maombi kila siku unaomba, lakini haufunguliwi madirisha, na unakuwa ni mchezo wa sarakasi.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Yaani umewekewa sheria, sheria ipo wazi, hautaki kuitii, lakini unataka matokeo.
Amen. Yes.
Haitawezekana. Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Sema haiwezekani kupata matokeo bila kutii sheria ya Mungu.
Haiwezekani.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ukifundishwa kuhusu hiyo sheria, hautaki kujifunza, hautaki kuitii, lakini matokeo unayataka.
Kweli. Amina. Yes.
Haya madirisha bila ya ufunguo wa kuyafungua yatafungukaje?
Ndio.
Na yamefungwa.
Amen.
Na Mungu wetu anasema hivi, toeni zaka kamili ili niwafungulie madirisha.
Amen.
Kwa hiyo zaka ndio ufunguo. Sema zaka ni ufunguo wa madirisha ya mbinguni.
Zaka ni ufunguo wa madirisha ya mbinguni.
Andika hivyo hivyo.
Amen.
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 Wewe andika, utaikumbuka. Sema zaka ni ufunguo wa madirisha ya mbinguni.
Zaka ni ufunguo ya mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usisahau hiyo.
Amen.
Iweke vizuri. Ikumbuke kwenye maisha yako.
Amen.
Ukumbuke kwenye maisha yako ya kiroho.
Amen.
Ikumbuke katika maisha yako ya Ukristo.
Yes.
Ukikumbuka bila kusahau, bila kukwepa, utaanza kuona kwanza hela yako inaanza kuwa protected.
Yes. Amen.
Inaanza kuwa na ulinzi wa hali ya juu.
Amina.
Mapepo hayawezi kuisogelea.
Amina.
Kwa sababu wameandika hivi, nitamkemea yule alaye.
Amina.
Ukishatumia huo ufunguo wa zaka, ile 90% iliyobaki ndipo anashuka mwenyewe.
Amen. Yes.
Anaanza kuwakemea wanaokulaga hiyo 90.
Amina.
Wapo walao, wapo wanaokula, matumizi mabaya, magonjwa.
Wapo. Amina.
Yaani kuna vitabia tabia fulani vya kwako mwenyewe ambavyo ni mapepo. Sema ni mapepo. Kuna vitabia fulani vya kununua nunua tu mavitu ya ajabu ajabu. Midoli midoli, mamitambaa tambaa, hayana hata hayana hili wala lile, umelinunua umeliweka chini ya kitanda. Amen. Yebo yebo pia 7. Haleluya. Haleluya. Hebu sema amen. Yesu mwenyewe ukishatanguliza zaka anaanza kukuepusha na vile vitabia vya kipepo. Mbona hapo amina ipo? Unavipenda? Unapenda ile utaratibu wako wa kuspendi?
Hapana.
Tukiangalia utaratibu wako wa kuspendi ukoje, wewe mwenyewe utaanza kujishangaa. Kama ukaanza kuandika kuanzia leo kila unachospendi, unaweza ukashangaa bajeti yako unakula Big G za 30,000 kwa mwezi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Si ndio hivyo?
Amina.
Tuanze tu kujumlisha na kutoa. Utakuta kumbe unanuaga vitu vya ajabu ajabu tu. Maroho yanakudrive.
Amina.
Yanakudrive tu, unakula kula makaranga barabarani. Njaa hauna. Njaa haipo. Nyumbani umekula na barabarani kila anayepitisha kitu niwekee hapo za 100.
Amina.
Niwekee za 300.
Amen.
Yeah.
Amina.
Wenye tabia zao wanazijua, wanajijua. Mwambie jirani, unazijua?
Jirani, unazijua?
Hapa nikisema kila mtu aandike kwa siri matumizi yake mabovu leo, ili unisaidie na mimi nikija kufundisha wiki ijayo niwe nimejaa nondo mifano. We andika tu kwa siri, mwandiko wako mimi siujui. Andika chomeka, alafu nije nianze kusoma hapa uone vituko vya watu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwingine anapiga soda 6 kwa siku, soda. Yeye anaona kawaida, lakini kumbe ni spirit, kumbe ni roho inamdrive. Huko Coca-Cola wenye mizimu yao ya kampuni wametambika, wakitambika inakuvuta. Bila Coca silali. Ulali. Coca ndio Roho Mtakatifu.
Kamzimu.
Eh? Uongo uongo. Bila energy siwezi kuamka asubuhi. Piga energy 7. Yaani ukiamka tu energy. Saa 4 energy. Saa 7 energy.
Kamzimu.
Haleluya.
Amen.
Fumba na kufumbua ushatumia 6,000. Mshahara wenyewe 50,000. Mshahara 50,000, 6,000 yote pa energy.
Amina.
Sasa hivi vyote Yesu anaanza kuvipangua.
Amen.
Anaanza kuvifyatua.
Amina.
Manake ni roho kamili. Usizani watu wanafungua tu maviwanda bila kutambika. Wanatambika. Wakishatambika kunakuwa na viti vya enzi vinavyo attract wateja. Wateja ambao wako wiki kiroho.
Amina.
Wako dhaifu kiroho.
Amen.
Ndio wanaanza kununua bidhaa zao.
Amina.
Tena hizi bidhaa za bei rahisi rahisi ndio hatari. Hatari sana. Za 300, 400, 500. Wanacheza hapo. Hapo hapo. Hizo ndio hatari. Unaweza kuona kama tu si 600. 600. Tukupigie mahesabu uone. Sema haleluya. Wapo wanywaji hapa? Mbona kama wanainamisha vichwa? Sema tupo. Mbona unawasingizia wenzio? Mtu yuko tayari unang'ang'ania tu, leo kwani wapasue, si wapasui na kupasua wewe hapo.
Amina.
Wewe mwenyewe.
Amen.
Vikaranga vya 300, vimishkaki vya 100 100, tufinyango tudogo kama hivi, kama kucha. Yaani kama kiukucha na mshikaki na wenyewe umeingia hapo hapo mwiba ule. Kilichobaki kuna kitu hapo kweli. Yaani ukishaona ka kitu ka vibei vidogo vidogo, hujui kuna vispiriti.
Amina.
Kuna mtego hapo. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Leo tunaharibu biashara za watu. Nafunga, yani watu mliopo humu ndio nikishaongea hivi hamna tena kula kula hivyo vitu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukitaka ushinde kwanza anza na ZAKA. Itangulize ile ndio itakufanya wewe ukishuka tu kwenye daladala unanyoosha nyumbani. Bila hivyo yaani ukishuka tu kwanza zina harufu fulani hivi. Hatari inakuvuta, yani mwenyewe unaitafuta iko wapi? Yaani mapepo yanakuwa kama yanakuchanganya.
Amen.
You are looking for nani? For vinyango. Ziko wapi? Haleluya.
Amen.
Sema leo ni mwisho wa matumizi mabovu.
Leo Ni mwisho wa matumizi mabovu.
Sema ni mwisho wa matumizi mabaya.
Ni mwisho wa matumizi mabaya.
Nataka nipitishe karatasi kila mtu aniandikie. Alafu nitakapoziombea zile tabia zitaisha zenyewe. We mwenyewe jipime, andika vimatumizi vyako vibaya. Mwingine amejaza ndala tu, ana ndala kama 8 hivi. Ndala haijaisha ushanunua nyingine. Unataka kwenda nazo kanisani au wapi? Au ofisini? Haleluya. Tuandike tusiandike? Siku ya Jumanne tulifanya maombi ya hatari hapa. Wangapi walikuwepo? Jumanne. Tuliandika majina ya nani? Ya maadui. Alafu tukawakanyaga. Wanalia, wanahangaika, wanateseka. Tutakuja kuyafanya tena Jumanne ijayo. Tutakuja kuwakanyaga tena. Baada ya kuwakanyaga niliwapeleka kule toilet, tukawamwagia kule chini, wameenda. Wameenda. Kama ulimwandika ujue ameenda. Ujue ameenda, sema ameenda. Sema ameenda. Haleluya. Kama ukuwepo hakikisha Jumanne upo hapa. Tuliwakanyaga hapa, hali ilikuwa kitimtimu. Karatasi tu, karatasi kulikanyaga hivi ni shida. Sababu ni kwamba limeandikwa jina la mtu. Kwa sababu na wenyewe huwa wanakuandika hivyo hivyo, wanakuweka sehemu mbaya. Yesu akutetee.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Njia ya kufanya madirisha yafunguke, moyo wa kutoa kwa hiari. Maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kuna mahali anasema Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa furaha. Unapotoa kwa moyo wa furaha mbele za Mungu, Mungu anafurahi na anafungua madirisha. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo akifungua, roho zinabaki mbali. Sema zinabaki mbali. Zinakaa mbali na wewe. Sema amen. Naomba kipaza sauti.
Amina.
Dada hapa, hebu niambie, kabla ya kuanza maombi, ulikuwa unakunywa vitu, unakunywa nini? Nielezee vizuri, maana watu hapo wanadhani kwamba ni utani.
Nilikuwa napendelea kunywa energy.
Ngapi? Uniambie tuelezee vizuri.
6 kwa siku na Coca-Cola.
Ikawaje?
Baada ya maombi nikaacha.
Kwa nini uliacha? Kwani ulisema ya kwamba uliona ni shida ama ilikuwaje?
Tulipenda mimi mwenyewe.
Ukaona tu roho inaanza kukataa. Haujui kilichotokea. Bora wewe ulikuwa unakunywa energy. Si wengine tulikuwa tunakunywa bia, konyagi, kreti mpaka iishe, ndio unaona hapa kweli hapa nimekaa level. Haleluya. Ndio unaona hapa nimekaa level, ndio tuanze mazungumzo. Bila kreti kwa tulikuwa tunaita tulikuwa tuna msemo wetu tunasema nichinjie. Nichinjie kreti. Sasa hivi ndo nikikumbuka ndo naanza kuunganisha kumbe ilikuwa ni kafara. Tena tulikuwa tunasema hivi, leo nimechinja kreti 2. Unaona? Kwa nini unasema kuchinja? Wala sijui huo msemo tuliutoa wapi, lakini ndivyo tulivyokuwa tunasema. Kimaliza anasema leo tumechinja kreti.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kumbe ni kafara. Ni sawa na uliyechinja mbwa, uliyechinja ng'ombe, uliyechinja mbuzi. Umeimwaga. Tambiko. Haleluya.
Amina.
Leo Yesu anakufungua na wewe.
Amen.
Kama kuna kitu unashindwa kukiacha, unaenda kukiacha.
Amina.
Nataka tupitishe karatasi hapa uniandikie. Amen. Tabia yoyote ya matumizi mabaya au yoyote ile ambayo unataka kuiacha.
Kuna watu wanapenda kula sana, yaani anakula mpaka kwa sababu kwenye maandiko imekataza ulafi, lakini wewe mwenyewe jinsi unavyokula unajua hapa mimi ni mlafi, lakini you cannot stop. Unajua hapo wamekuweka mahali pabaya, yaani mshahara wote unaishia kwenye ugali. Asubuhi unataka uagize kiporo, uagize ugali. Yaani lunch unapiga mara mbili, saa 6 na saa 9 tena ugali ugali, na usiku nyumbani tena umepiga, na asubuhi ulipata mamiogo mengi. Sasa hivi msimu wa miogo, miogo niwekee milaini, niwekee milaini yenye unga, unavyojua kuichagua, na kachumbari na pilipili. Kama unataka kuacha, andika leo. Niwekee ya unga nini? Wewe si ule muogo tu mmoja ukafanya kazi. Tuandike tusiandike? Wala usiniandikie jina, sababu mtu mwingine ataona aibu hapa. Andika bila jina. Nataka tukayashughulikie yaishe, na yataisha. Yaani kuna matumizi yako fulani hivi, ile ikiingia tu, yaani ile ikiingia tu matumizi yako ya kwanza kwanza yale mara nyingi sana yanakuwaga ni matumizi ya hovyo. Wewe angalie tu sasa hivi hapo kwenye simu, mara ile imeingia pa 300,000 labda 4 imeingia, alafu tukuache tuanze kukurekodi, yani Yesu akuwekee GPS kile unapoenda, tuone mlango wa kwanza ni wapi utanunua nini, wa pili wapi, wa tatu, wa nne. Utaona vituko vya watu, vitu visivyokuwa na maana. Hivyo ndo tunataka tuvibadilishe kwenye maisha yetu, ndivyo vizuizi vyetu. Haleluya. Naongea ukweli ama ninaongea ongea tu vitu visivyokuwepo?
Kweli kabisa.
Yapo hayapo?
Yapo.
Ni maroho, ni maroho. Na pale ndipo mlango ulipo wa kukumaliza kiuchumi, ili waipate pesa yako au nyota ya pesa, wanakubana kwenye vimatumizi vidogo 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 vidogo, kwamba ukipata tu kuna sehemu unataka kwanza ukanunue vikaranga, hapo hapo ndo pana mlango. Kuna sehemu unamtumia mtu pesa za kuonga, kama ni mwanaume aonge, yani ikiingia tu mshahara umeingia, amepeleka kwenye nyumba ndogo, kwenye mchepuko. Ujue ndo hapo hapo wanapomkamatia uchumi wake, nyota yake. Umeelewa hujaelewa? Tuandike tusiandike? Leo tunaandika. Tunataka madirisha ya mbinguni yafunguke. Kwa sababu hivyo ndio vitu vinavyofunga madirisha ya mbinguni.
Amina.
Jinsi unavyospendi baraka za Mungu. Yaani Mungu anakupa baraka, lakini wewe unaitumia kwenye mapepo. Lazima aanze kujichomoa taratibu, anaanza kujitoa kwamba hapa system yangu haiendani na huyu mtu. Haleluya. Anajichomoa kidogo kidogo. Sema amen mbele za Bwana.
Amina.
Kuna baraka nyingi sana ambazo Mungu huwa anaziachilia. Milango ya madirisha ya mbinguni yakifunguka. Madirisha haya yakifunguka, kuna baraka za kifedha, baraka za kiroho, baraka za amani, baraka za furaha na hekima za kimungu. Naomba tusome kitabu cha Luka 6:38.
Ushers.
Nitasoma kitabu
Saidia. Wewe soma, nisaidie kukata nusu nusu kila mtu apate.
Nitasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 38.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa, hata kumwagika.
Yes. Hata kumwagika.
Kumwagika. Amin.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Amen.
Kwa hiyo miongoni mwa funguo za kufungua madirisha ya mbinguni ni kuwasaidia wale wenye uhitaji, wenye shida mbalimbali.
Amina. Amen.
Wenye uhitaji ukiwasaidia, Mungu naye anakupa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jiangalie katika mwezi mzima. Je, kuna mtu unayemsaidia?
Amina.
Kwa sababu unakosa kibali cha kumwomba Mungu akuongezee, akupe, kwa sababu hakuna mtu kwenye system ya maisha yako au ya uchumi wako unayemsaidia.
Amina.
Hamna mtu unayemlipia ada zaidi ya watoto wako wawili au watatu.
Amen.
Hamna mtu unayemsaidia chakula zaidi ya kula wewe na familia yako. Hamna mtu unayemsaidia mavazi zaidi ya kujiangalia wewe mwenyewe. Milango ya madirisha ya mbinguni hayawezi kufunguliwa.
Amina.
Yanafunguliwa kwa wewe jinsi unavyoanza kugusa maisha ya watu, kwa sababu Mungu anawajua wahitaji wake. Ndio maana kuna mahali alisema ya kwamba nilikuwa uchi hamkunivisha.
Amina.
Nilikuwa na njaa hamkunilisha. Wakamuuliza ni wakati gani? Akawapa ufafanuzi, ndio ama sio? Akawaambia maskini ndio mimi, wenye njaa ndio mimi. Amen. Kwamba pesa yako, uchumi wako umejitengenezea ni kwa ajili yako tu. Hamna. Mungu hayupo hivyo. Mungu anataka usambaze upendo, usambaze baraka kwa watu wake wenye uhitaji, ndipo utaongezewa. Na wajanja wanaitumia hiyo, ndio maana wao wanaongezeka. Wanajua sheria za kimungu juu ya ongezeko. Sio kweli ya kwamba wewe hauna mtu wa kumsaidia pale mtaani. Wapo watu wenye uhitaji, lakini umejiwekea ubinafsi wa kujiangalia wewe na familia yako tu. Haleluya. Milango ya mbinguni au madirisha ya mbinguni yanafunguliwa kwa njia nyingi. Unapokuwa mtu wa kusaidia watu, ndivyo na wewe unavyoongezewa. Ukiwa na roho ya korosho imekunjamana namna hii, na Mungu naye anakukunjia. Kweli si kweli? Mbona umekasirika? Mbona unanikunjia roho tena? Ni kosa langu nini? Si andiko limesema, si ndio hivyo? Kweli au si kweli mama? Kweli. Mungu ana principles. Anataka ushare baraka yako na watu wake, watu wenye uhitaji, watu wenye taabu, watu wasiokula.
Amen.
Kwa sababu wewe unavyonunua maugali mengi, kuna watu awali wanalala njaa siku tatu, wanakosa hata hicho kidogo chakula.
Amina. Amen. Amina.
Ndio hapo Mungu anatupima hapo.
Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Wewe anza tu kusaidia mtu mmoja, hata kama unajiona wewe hauna kitu.
Yes.
Lakini kuna mtu ambaye hana zaidi yako, yupo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Umenipata, umenipata. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Tusome Luka 6:38.